Watu watatu waliuawa Ijumaa katika mashambulizi ya kikatili yanayodaiwa kutekelezwa na majambazi katika barabara ya Tot kuelekea Kalowa mpakani mwa Baringo na Elgeyo Marakwet, hali ambayo imeibua tena wasiwasi wa usalama eneo hilo.
Na viongozi wa eneo hilo wamemtaka waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuchukua hatua za haraka kukomesha wimbi jipya la uhalifu katika eneo hilo.
Na Mbeni Kirui na maelezo zaidi.
Hofu ya kurejea kwa mashambulizi ya majambazi imeongezeka baada ya mashambulizi kadhaa katika mpaka wa Baringo na Elgeyo Marakwet wiki hii, ambapo watu wanne wameuawa. Ijumaa jioni, watu watatu waliuawa kikatili na majambazi katika barabara ya Tot Kolowa. Viongozi kutoka Baringo wamehimiza waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuchukua hatua madhubuti kuwatafuta na kuwaondoa majambazi hao mafichoni. Wamesema kuwa majambazi hao wanapima uvumilivu wa waziri mpya na wameitaka serikali kuingilia kati mara moja ili kurejesha amani.
Baada ya hiyo imesimika, tunataka kufanya mikutano kati ya jamii zote mbili ili kuwa na sustainable coexistence.
I can tell you that we had a meeting of leaders and we all agreed that we are going to deal with this problem with a finality.
Tumewaelewa. Mnajaribu kuona kama Kipchumba Murkomen atareact namna gani. Ndio mnafanyia mic testing watu ya Baringo North na watu ya Elgeyo Marakwet.
Akizungumza kwenye hafla tofauti huko Lamu, Waziri Murkomen amewahakikishia wakazi kwamba serikali inawafuatilia washambulizi hao na imejizatiti kurejesha utulivu katika eneo hilo.
I am very confident that this is the last part of the work we are doing to make sure that we get rid of all these elements that have terrorized the citizens of this country for many years.
Mauaji ya Ijumaa yamefanya idadi ya waliopoteza maisha kutokana na ujambazi wiki hii kufikia wanne. Mwathiriwa mwingine aliyeuawa mwanzoni mwa wiki alizikwa katika mazishi yaliyojawa na huzuni yaliyorejesha kumbukumbu za mashambulizi ya ujambazi yaliyopita. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.